Habari, leo tutaenda kupika pilau la kuku. Nitaanza kuweka viungo. Nitaweka mtindi vijiko 2 vya chakula. Nitaweka binzari manjano. Nitaweka pilipili ya kusaga. Nitaweka cumin, binzari nyembamba ya unga, gram masala, coriander. Nitaweka pilipili nyeupe, nitaweka chumvi, nitaweka mafuta vijiko 2, nitaweka vinegar. Kisha nitachanganya nyama yangu. Hapa naifanya marination tu. Nitaweka kitunguu saumu na tangawizi mchanganyiko vijiko 2. Nyama yetu imechanganyikana vizuri, nitaifunika kwa muda wa dakika 15. Nyama hii hapo nimeshaifunika, nitaiacha hapa au unaweza kuweka kwenye friji. Mafuta napenda kutumia ghee sana. Mafuta yakipata moto nitaweka vitunguu. Nitakaanga vitunguu mpaka viwe vya brown au vilainike. Vitunguu vinaendelea kuiva taratibu. Wakati vitunguu vinaanza kubadilika rangi kuwa vya brown, nitaweka ile nyama ambayo nilimarinate nikaweka kwenye friji. Nitaichanganya. Nyama inaendelea kujikaanga. Nitaweka kijiko kimoja cha nyanya, tomato paste kijiko kimoja hicho hapo, kisha nitachanganya. Nitaacha nyama ichemke kama dakika 5, alafu nitaendelea na hatua zinazofuata. Nitaweka viazi, nitaweka kiungo cha kuku hicho hapo, nitaweka kipakiti kimoja hicho hapa. Hii hapo, kama unaweza kutumia royco. Kisha nitakoroga, nitachanganya kila kitu pamoja. Nitafunika kwa muda wa dakika 5, niache viazi viive kidogo. Nitageuza. Nitaweka ajinamoto kijiko kimoja cha chakula cha chai. Kati na marinate nyama niliweka viungo vyote ninavyotakiwa kuweka kwenye pilau, lakini sikuweka mdalasini na iliki. Kwa hiyo nitaweka sasa hivi. Nitaweka mdalasini, nitaweka na iliki, alafu nitachanganya.
Nitaweka mchele. Nitachanganya. Kama nyama ina supu nyingi tu, kwa hiyo nitaweka maji kidogo sana, yani kidogo sana. Nitaweka maji. Nitachanganya. Chakula kinachemka, nitapunguza moto mdogo kabisa, kisha nitafunika na foili. Nitahakikisha mvuke hautoki. Nimeshafunika na foili, nitaweka mfuniko. Nasubiri chakula changu kiive taratibu. Baada ya dakika 10 kupita, nitaangalia chakula changu kama kinaendelea vizuri. Hicho hapo. Kabla ya kugeuza, nitaweka zabibu kavu juu, afu nitageuza chakula. Nitageuza chakula changu, bado hakijaiva vizuri. Zabibu zingine juu, kisha nitafunika tena, nitakiacha chakula kama dakika 15. Sijaweka maji tena wala nini. Nitakiacha tena kwa muda kiasi. Tuangalie chakula chetu kinaendeleaje. Naamini kimeshaiva. Chakula kimeiva vizuri, tayari kwa kuliwa. Karibuni. Chakula tayari hichi nimempakulia mtoto wangu wa miaka 2, anapenda pilau. Chakula kimeiva, yani kimeiva vizuri sana kama kinavyoonekana hapo.